Yani hawawezi, yani kwa akili za kawaida hawawezi kufanya hiko kwa sababu wana nini? Wanakausha damu, mikopo ya kausha damu.
Mikopo ipi tena mwalimu?
Mikopo ya kausha damu ufahamu wewe? Hiyo mikopo ya kausha damu utafanyaje uweze kulipa? Ni lazima uwanyonye hawa mashabiki. Na kwa mfano, Mamelodi alicheza msimu uliopita nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Aliweka free. Unanielewa? Mara ngapi TP Mazembe Moses Katumbi tena akiwa hata hapa lida ameweka free mara ngapi? Wachezaji wanapewa bure. Kiwanja chao cha Bunju wamepewa bure na Mzee Kikwete. Ni kitu gani ambao unasema hapendi bure? Kiwanja cha Bunju wamepewa bure. Jengo lao Kariakoo pale wamepewa bure na Mzee Karume. Kitu gani ambacho amenunua wao? Nimekuambia hivi, jengo lao mwaka 71 Mzee Karume wamewapa bure lile jengo. Kiwanja chao wamepewa na Mzee Kikwete cha Bunju bure. Mchezaji mmesaji amekwambia wachezaji ambao msimu huu wachezaji watano wamepewa bure. Sasa nimekwambia kwa sababu wana mikopo ya kausha damu. Yaani haija kwa bahati mbaya. Yanga ndo timu pekee inaenda kuweka historia katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwenda katika CAF Champions League group stage mara tatu mfululizo. Simba hajawahi kufanya.
Ah?
Baraka.
Young Africans group stage mara tatu mfululizo ya klabu bingwa.
Narudia tena. Mara tatu kwa bingwa barani Afrika. Wao hawajawahi. 2018, 18, 19 wanafungwa bao 4-1 na TP Mazembe. Si ulikuwepo mjini au bado hujafika?
Nilikuwepo.
19 na 20 wanatolewa na Udisongo au ushasahau?
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mwalimu Yanga, Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Ni siku nyingine tunakutana naye bwana, baada ya Silver Striker kufanya yao katika uwanja wa nyumbani. Ni timu ambayo ni ngeni kidogo kwa masikio ya Watanzania, au kwako wewe ni timu ambayo ni mwenyeji kwenye masikio yako, au ni sio timu ngeni kwako?
Of course Silver Strike sio timu ngeni kwa watu ambao wanafuatilia mpira,
Ah, sio timu ngeni.
kwa sababu ina almost wana vikombe 19 vilivyovichukua. Ukiacha vya ligi, ukiacha na kombe la benki, ukiacha na vikombe hivyo, ni timu ambayo ina vikombe hivyo 19.
Ndio.
Na jana wamecheza, wameshinda 2-1.
Wakiwa nyumbani.
Yes.
Ligi ya kwao.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo usichukulie kama timu, ndio maana ipo kwenye CAF Champions League, hilo la kwanza. Lakini
Kwanza kabla ya yote, kwa safari ya Malawi ndugu yangu ilikuwaje? Kwa sababu naona ndugu yangu hapo kila kituo kikifika unasema bwana rekodi rekodi. Wananchi tulieni, tunaenda kwa Mkapa. Kila kituo
kwanza safari ya Malawi ilikuwa ni nzuri na ilikuwa fantastic kuliko safari zote, na
Nzuri Wakati wa kurudi ilikuwaje? Maana tunajua safari ya Malawi ilikuwa ni ndefu, matokeo yakawa mabaya, mnarudi sasa. Safari ya kurudi mlijiorganize vipi safari ya kurudi? Yaani ilikuwaje njiani huko? Mkuona safari ndefu maana ni kilomita za kutosha.
of course kilomita 1611 mpaka kufika Lilongwe. Ni kilomita nyingi, lakini
Sasa nini sasa na hapa uende mpaka Mwanza?
Mwanza karibu, yani sasa kwa sababu kutoka hapa mpaka Rwanda ni kilomita 1432 39 mpaka Rwanda
Uende Mwanza urudi. Kutoka hapa kwenda Rwanda na kutoka hapa kwenda Malawi, Malawi ni mbali.
ni mbali, zimeongezeka kama kilomita 250 mpaka 300 kutoka Rwanda kufika mpaka nani, Malawi Lilongwe. Sasa kurudi manake ni kawaida tu ya football. Football na matokeo ya aina tatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoa sare. Ukija katika maisha ya mpira vitu vyote vitatu lazima uvipokee. Ujue ndo mpira. Kwa hakuna duniani ukasema hii timu haijawahi kufungwa au timu haijawahi kutoa sare. Hiyo timu haijawahi kuumbwa duniani. Kwa sisi watu wa football tuliamini katika football, lakini ukiangalia kwa kiuhalisia mechi tu dominate sisi kuliko wao. Tulitengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko wao. Ukiangalia ball possession tulimiliki mpira kuliko wao. Lakini wao walipata bahati hiyo ambao sisi kwa kiuhalisia tunasema ilikuwepo ni bahati tu, lakini kiuangalia kiuwezo, ukiangalia kistatistiki tuliwazidi kila kitu. Sasa ndio maana tukasema mechi ni Jumamosi tarehe 25 Oktoba Benjamin Mkapa. Hawa watu ambao wamesafiri na watu mashabiki ambao wako sehemu mbalimbali za Tanzania wanahitaji kupata furaha, na furaha hiyo imetangazwa na bahati nzuri Rais wa klabu yetu na mfadhili au mdhamini wa klabu yetu GSM ni mtu ambaye anapenda sana kuwasikiliza watu na usani wanyonge wa nchi hii. Na watu wote wa makundi yote anapenda kuwasikiliza. Ametoa ofa Benjamin Mkapa tarehe 25, manake yes, watu waende kupata burudani. Unajua kitu kimoja Baraka wanataka uelewe.
Kabla hujaingia kwenye hoja yako ya msingi ambayo unataka uizungumzie, kuna watu wamegawanywa kwenye pande mbili. Kuna watu nimekutana naye wanasema kwamba hizi vilabu vinapata hela nyingi sana kwa maana ya endorsement. Kwa mfano kama yule, kwa mfano kwa upande wa Simba yule Betway ametoa zaidi ya bilioni 21. Unazungumza mtu kama Jayrutty ametoa zaidi ya bilioni 35. Hizo ndizo kwenye contract, si ndio? Unazungumza hapo, hujaweka mkataba wa Azam TV, hujaweka mkataba wa Pilsner, hujaweka mkataba wa Mokola na vitu vingine. Hapo kwa maana ya endorsement. Hujazungumza gate collection na vitu vingine ambavyo vinafanyika kwenye club, si ndio? Hizo endorsement za MMB, si nini benki, hujazungumzia NBC wanavyozungumza kwa maana ya funds ambazo wanatoa hizo fedha. Wanaamini kuna kundi la watu wanaamini hivi vilabu vina fedha, wana uwezo wa kufinance baadhi ya mechi watu wakaingia free. Lakini kuna kundi la watu wanaamini vilabu kuna kiasi cha pesa wanapoteza wakifanya mechi kuwa bure. Kuna watu wengi wamewashambulia Young Africans kufanya mechi bure, na kuna watu wameona ni sawa kwa maana ya vilabu. Kwa mfano kama SportPesa ameingia na Young Africans mkataba zaidi ya bilioni 22, si ndio? Mara ya mwisho hapa msimu wakati tunaanza alimzidi bilioni 1 Simba, na contract zingine ambazo zipo za GSM na vitu vingine. Labda kwako wewe umesimama kwenye eneo gani mwalimu? Upo kwa upande wa watu ambao wana oppose ama wanapinga?
Kwanza anatakiwa uelewe kitu kimoja. Na kuna vitu vya uhalisia na vitu vya kudanganyana. Nakupa mfano mzuri. Unaweza kanielewa. Kwa mfano hiyo klabu ambayo umeitaja sio vizuri kuitaja, lakini hiyo klabu amepewa wachezaji bure kutoka Afrika Kusini, bure wachezaji.
Bure.
Yani bure, yani kama hiyo klabu umeitaja, kama ilikuwa na fedha hizo, wangeenda sokoni angalau wangetafuta mchezaji African class player.
Kwa maana
Hata huyu wamepewa bure. Kuna timu ambayo juzi kocha wake wachezaji wa wachezi amepewa bure wawili kutoka Afrika Kusini.
ya The Rock pamoja na Nyuma Ema
Achana hivyo, amepewa mchezaji bure kutoka Wydad Casablanca ambaye hachezi.
ambaye ni Suleiman Mwalimu,
Amepewa mchezaji bure kutoka Singida Black Star.
ambaye ni Jonathan Sowah.
Unapata picha yangu? Kwa hizo unazotajiwa wewe kwa sababu tu ni Baraka, kwa sababu wanakuona hujaenda shule au fahamu, unatajiwa wewe tu. Hiyo timu ambayo unapewa wachezaji bure haiwezi kufanya hiko kitu. Unaelewa? Yaani wachezaji kuwasajili ili wakutengeneze furaha, wanashinda kusajili, wanapewa bure. Sasa tofauti na hiyo klabu, tofauti na sisi ambao kwa mfano mzuri, sisi tu mashabiki wetu wapenzi wa keleketo wanachama, walitoa tofali la ubingwa ambao kulipa ada zao za wanachama. Wametoa fedha nyingi. Mfadhili ameona hawa watu wana uchungu na hii klabu, wanapambana kwa ajili ya hii klabu, ili kuwatengeneza furaha hawa watu ambao wamepambana, wametoa fedha zao kulipa ada na nini, ngoja niwape hii nini mechi free. Sasa wale utawapaje free wakati wachezaji wanapewa bure? Hilo la kwanza. Kila pili, hiyo klabu umesema wale wana mikopo mingi akausha damu, unaelewa? Walishakufungiwa na CAF karibia mechi 3 wasichezeshe mashabiki. Unajua unanielewa? Wanafanya
Wamecheza mechi kadhaa hapa nyuma bila mashabiki.
yeah. Hawawezi kwa sababu wanaukata, wana ugumu wa maisha. Hawawezi kufanya hiko kitu kwa sababu wanaukata, wanataka kulipa nini? Yale magepu ya nyuma.
Na finali ilichezwa Zanzibar, uwanja ambao capacity
Si unanielewa? Yani hawawezi, yani kwa akili za kawaida hawawezi kufanya hiko kwa sababu wana nini? Wanakausha damu, mikopo ya kausha damu.
Mikopo ipi tena mwalimu?
Mikopo ya kausha damu ufahamu wewe? Hiyo mikopo ya kausha damu utafanyaje uweze kulipa? Ni lazima uwanyonye hawa mashabiki. Na kwa mfano, Mamelodi alicheza msimu uliopita nusu finali klabu bingwa barani Afrika, aliweka free. Unanielewa? Mara ngapi TP Mazembe Moses Katumbi tena akiwa hata hapa lida ameweka free mara ngapi? Mara ngapi Moses Katumbi ameweka timu yake ya TP Mazembe akiwa kwa Lubumbashi free? Kwa sababu gani? Mazembe si mkubwa barani Afrika na vikombe visipungua 7. Ana kabingwa na Super Cup na kombe la shirikisho. Mara ngapi National na ukubwa wake ameweka free?
Walifanya mpaka compensation kulipa mashabiki kwa ajili ya mechi yao na Zamalek mara ngapi? Ni sifa ya timu kubwa. Kuna timu maskini wanaamua kujikwamua, wanaamua kuwanyonya, kuwakandamiza mashabiki wao. Na mashabiki wao kwa sababu hawana sauti, ni wanakandamizwa tu kwa umaskini wao. Sasa timu, nimekupa mfano, timu hapa wachezaji bure. Wanaweza kufanya kitu cha bure kama wenyewe tu wanaenda kupiga magoti kuomba wachezaji bure. Wanaweza kufanya kuambia mashabiki wao bure. Timu yenyewe haina hata ofisi ya kukaa. Wanaweza kuambia mashabiki wao bure. Kujenga kiofisi tu kikaa hawezi. Hiyo timu hawezi.
Na ofisi zao Masaki pale.
Sikiliza bana, kuwa serious bwana wewe. Wewe uliona wapi duniani? Duniani unaona wapi? Timu yenye makao makuu yake ikaepeka kuna ofisi nyingine wapi umeona? Wewe niambie duniani, niambie Real Madrid. Hii ni timu kubwa, ofisi zao ziko hapa. Wametoka hapa wameweka sehemu nyingine. Niambie timu gani duniani umeona? Hebu acha masiala brother. Tunazungumza reality. Hii ni timu maskini. Azam wameweka free, hajaweka free?
Azam Sports.
Yes. Wameweka free. Singida hajaweka free, ameweka free.
Wanasema fan base yao ndogo.
Haujajibu swali.
Fan base yao ndogo.
Sikiliza wale sasa ukija katika fan base unakosea. Unapimaje hii timu ina mashabiki wengi? Kama timu haisajili wanachama, kama timu haisajili mashabiki, unajuaje wana mashabiki wengi? Yaani kigezo gani cha kisayansi ambacho ukija mbele ya jamii ukasema hii timu ina fan base wengi kuliko mwenzake? Kwa sababu tunazungumza kwa namba. Yaani hao mashabiki unavyosikia wa Mamelodi, wale wamesajiliwa kwenye database wao, wanajua na mashabiki wangapi. National leo hii ukienda kutafuta database ya mashabiki ambao wamesajiliwa na wanachama unaona. Yanga Sports Club leo ukiamua kusajili kutambua wanachama na mashabiki ambao wapo ndani ya database unaona. Yaani timu iko disorganized, haijui na mashabiki wangapi, hafu nasema eti ina fan base kubwa kwa kuambia nani? Kaangalie, kaulize N-card. Kaulize nani? N-card. Nimekupa mfano mwepesi. N-card wametoa takwimu ndani ya miaka 4 mfululizo.
Ndio.
Ndani ya miaka 4 mfululizo ni Yanga Sports Club ndio timu pekee inaongoza mashabiki kuja uwanjani. Hiyo ya fan base kubwa umepata wapi? Kwa data zipi? Nimekuja na data za kisayansi ambayo nimekwambia Yanga tumeenda Malawi na basi 40 ngapi? 42. Wao kwenda Eswatini hata na basi moja ameshindwa. Yaani
Nimeona ndugu yako Kisugu kalishikilia sana jambo la bure.
sasa sikiliza.
Anasema kwamba alitabiri kwamba lazima wa jamaa wataingizwa bure.
Baraka hapa.
Mashabiki wa Young Africans mnapenda bure.
Baraka hapa nimekuja nimekupa mfano mzuri, yani uelewe. Nimekwambia ukisema sisi, nimekwambia kwa ndani tumeonekana tu wakubwa kwa CAF wenyewe nafahamu kama Yanga ndio timu ambayo mashabiki na wanachama ndio ambao wanaingia viwanjani kuliko klabu yoyote. Huyo unaosema wao wachezaji wanapewa bure. Kiwanja chao cha Bunju wamepewa bure na Mzee Kikwete. Ni kitu gani ambao unasema hapendi bure? Kiwanja cha Bunju wamepewa bure, jengo lao Kariakoo pale wamepewa bure na Mzee Karume. Kitu gani ambacho amenunua wao? Nimekwambia hivi, jengo lao mwaka 71 Mzee Karume wamewapa bure lile jengo. Kiwanja chao wamepewa na Mzee Kikwete cha Bunju bure. Mchezaji mmesaji, nimekwambia wachezaji ambao msimu huu wachezaji watano wamepewa bure.
Watu wanasema mnawakamua mashabiki wao.
Sasa tuulize. Haujajibu swali Baraka.
Kwa hiyo wanasema kwamba wanawakamua mashabiki wao.
Blaza, nimekwambia kwa sababu wana mikopo ya kausha damu. Yaani haija kwa bahati mbaya. Mikopo ya kausha damu unaifahamu? Yaani wana mikopo ambayo ile sugu lazima walipe hayo madeni. Sasa kitu achana hiyo. Baraka, kuna vitu vya msingi nataka uelewe. Baada ya overall yote, sisi Jumamosi tuna jambo kubwa Benjamin Mkapa. Lakini Baraka anatakiwa ufahamu. Na hii tena wana Yanga anatakiwa watembee kifua mbele. Tumedominate mpira wa Tanzania ndani ya misimu minne. Unanielewa?
Ndio.
Katika ndani ya misimu minne Yanga ndio timu pekee inaenda kuweka historia katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwenda katika CAF Champions League group stage mara tatu mfululizo. Simba hajawahi kufanya. Baraka, narudia tena.
Young Africans group stage mara tatu mfululizo ya klabu bingwa.
Mara tatu kwa bingwa barani Afrika. Wao hawajawahi. 2018, 18, 19 wanafungwa bao 4-1 na TP Mazembe.
Si ulikuwepo mjini au bado hujafika?
Nilikuwepo.
19 na 20 wanatolewa na UD Songo, au ushasahau?
Ili Songo nakumbuka. Wanatolewa hatua ya awali preliminary.
Unaelewa?
Songo wanatoa.
20 na 21 wanaenda kwenye CAF Champions League. Si ndio? Wanaenda wapi? Robo final, wanaenda tena robo finali. 21 22 wanatolewa na Jwaneng Galaxy, ushasahau?
Kumbuka.
Wanadondokea wapi? Kuandana na dominate mpira wa Tanzania miaka 4, hawakuwahi kwenda group stage, kawa bingwa barani Afrika mara tatu Mfululizo, consistency.
Mfululizo.
Yanga anaenda kwenye CAF Champions League ndani ya misimu 4 anadominate mpira wa Tanzania. Ndani ya misimu 4 anaenda kwenye CAF Champions League group stage mara tatu.
Simba hajawahi kufanya.
Hajawahi kufanya, ndio kubwa huo. Baraka.